Jumapili, naibu wa rais Rigathi Gachagua, viongozi wa kaunti ya Embu akiwemo gavana Cecily Mbarire walijumuika na waumini kwa ibada ya Jumapili.
Walikuwa wako tayari kuimiliki.
Gachagua akichukua nafasi hiyo kueleza kwamba tayari uchumi wa nchi ulikuwa umefifia wakati Rais Ruto alipochukua hatamu za uongozi kwa kiasi kikubwa, akieleza kwamba kama vile mgonjwa mahututi anahitaji muda zaidi kupona, uchumi wa nchi unahitaji muda ili kuimarika.
Najua kuna watu nasema huu uchumi umeharibika. Sisi hakuna uchumi tumeharibu. Mimi nilisema pale Kasarani vile tulikuta huu mgonjwa anaitwa economy ya Kenya akiwa ICU. Na nyinyi mnajua mmekuwa na wagonjwa. Hakuna mgonjwa anaweza toka ICU aende direct mpaka nyumbani. Kwanza anapewa dawa, anatolewa kwa mashini, anaenda HDU. Anakaa HDU, anatibiwa, anaenda ward. Anakaa kwa ward, anatibiwa, anaenda nyumbani.
Naibu Rais alieleza matumaini ya serikali kuboresha uchumi wa taifa mwaka ujao.
Sasa hii uchumi tulikuta ICU, tumerekebisha ikaenda HDU, tumeng'ang'ana, sasa iko kwa ward. Ikifika mwaka ujao ataenda nyumbani. Na hata akienda nyumbani kutakuwa na clinic na ataenda na madawa. Ataenda na madawa. Hata nyinyi mnajua kuna mtu anaweza toka ICU aende nyumbani direct.
Wakati huo huo, viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza walioandamana na naibu wa rais walipigia debe serikali huku wakiahidi kumuunga rais mkono kwenye awamu yake ya pili ya uongozi.
Your Excellency, naomba unikubalie kutoka leo nianze chama ya kuunganisha watu wa Ukambani wote ambao tumeona damu haifiki kwa uongozi wa nchi pale juu. Tuweke surgery, tuweke bypass, tupitie kwa Mbarire, tupitie kwa Kindiki, tupige Nyeri, utupeleke kwa Ruto, ndo tuache kuhangaika kama jamii ya Wakamba.
Faith Ndeto, Undugu TV.